Ndugu wanakijiji wa kijiji hiki cha Sindore, kama ilivyo mila na desturi ya kijiji chetu, namwapisha kuwa mfalme wa kijiji hichi cha Sindore. Heshima yako mfalme.
Uishi miaka mingi mfalme.
Wita.
Lukole, mnaweza mkainuka.
Hapana mwana mfalme, sisi tupo sawa, ungeendelea tu na safari.
Msiwe na wasiwasi, inukeni tafadhali. Kwani mnaelekea wapi?
Tumetoka kuteka kuni mwana mfalme.
Tunarejea kijijini.
Basi nadhani ungeweza kuwasaidia hizi kuni mpaka pale wanapofikia.
Samahani mwanamfalme, jukumu langu ni kulinda uwe salama.
Ni sawa, lakini niendapo nadhani ni hatua chache tu nitakuwa nimefika. Hivyo wasaidie hizi kuni. Poleni jamani.
Asante mwana mfalme.
Mke wangu, nadhani unajua hali yangu ni mbaya kwa sasa.
Mfalme wangu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Langu ni kwamba kati ya watoto wetu wawili, Alpha pamoja na Beni, mmoja wao inatakiwa kumwandaa kuwa mfalme.
Mfalme wangu, unamuona nani kati ya watoto wetu hawa wawili anafaa kurithi kiti cha ufalme?
Mke wangu, jibu liko wazi kabisa. Wewe unajua nani anafaa kuwa mfalme.
Unamaanisha Beni, si ndio?
Ndiyo.
Hivi baba ananichukuliaje mimi? Wakati kwenye vita huwa nakuwa kipaumbele mimi. Nimeua simba, nimepigana vita, lakini kiti cha mfalme anakuja kumlizisha mdogo wangu Beni. Ananionaje mimi mfalme? Hivi unadhani ni sawa hii? Nakuuliza, nadhani ni sawa hii?
Hapana mwana mfalme, ungeangalia njia zako na mienendo yako.
Unataka kuniambia mwenendo wangu sio sahihi? Nimeua simba mimi, nimepigana vita, ina maana yote hayo yaoni, ila kiti cha mfalme kaamua kumlisha mdogo wangu. Ondoka, toka! Unashangaa nini?
Hapana mwana mfalme, ni jukumu langu kulinda wewe.
Hii ni amri. Ondoka.
Pwita
Lokole.
Lukole.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana baba.
Unayaonaje mazingira katika matembezi yako mwanangu? Na vipi kuhusu mavuno ya wanakijiji yanaendeleaje kwa sasa?
Kusema kweli mazingira yako vizuri sana na wanakijiji wanalima kwa wakati. Pia nadhani msimu unaokuja utakuwa na mavuno mengi sana.
Vizuri sana mwanangu. Inatakiwa kesho nikutane na wanakijiji ili kujadili sherehe za mavuno.
Nadhani hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Beni, unatakiwa ukutane na mtoa matangazo awafikishie wanakijiji ili tujadili sherehe za mavuno.
Sawa baba, nitalifanyia kazi hilo.
Kipenzi, kwa hakika mteo anafaidi. Huyu mwanamke ni fundi balaa kitandani.
Sadiki bana, naona aibu.
Sifa zako lazima nikupe. Huyu mwanamke ni fundi, pia ni mtamu.
Niage basi, mume wangu atarudi nyumbani.
Puita.
Wahi basi, afu unajua ni mke wa mtu. Nenda basi.
Niage.
Ah, bwana Mteru.
Ah, Kasuku. Karibu Kasuku.
Puita.
Ukole.
Naona huko nalima lima.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, nipo nalimalima hapa, karibu sana.
Shamba la kwako kweli?
Ni shamba la kwangu kabisa.
So mbaya kama shamba lako wakakusaidia kulima.
Karibu.
Ah, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Unajua katika mizunguko yangu wanasema Mungu amtupi mja wake. Nimemshuhudia mkeo akiwa atoka nyumbani kwa Sadiki, tena akiwa na mahaba moto moto.
Unamaanisha hicho unachozungumza?
Sio kwamba namaanisha tu, ndivyo ilivyo.
Kasuku, ningekushauri jambo mdogo wangu. Haya mambo unayoyafanya hata uendani nayo wala hayakustahili. Ukumbuke wewe sasa hivi umeshakuwa ni mtu mzima na mpaka sasa haujaoa, hujui uchungu wa ndoa, hujui ndoa ni nini, na ndio maana katika umri huo bado naendelea kufanya umbea. Na katika ushauri wangu nilitaka nikwambie kitu kwamba haya mambo achana nayo, kwa sababu huyo mwanamke unayemsema wewe ni mke wangu. Hata hivi ninavyozungumza na wewe nimemwacha nyumbani kwangu. Kwa hiyo huna cha kuniambia kwa mke wangu. Yaani kiufupi ni kwamba huna cha kuweza kunieleza kuhusiana na mke wangu.
Mimi nimefikisha tu ujumbe, mimi naenda.
Unaweza ukaondoka.
Ningekuwepo. Mteru.
Mpenzi wangu, nafurahi sana uwepo wako, na pia natamani muda wote niwe nakuona wewe tu.
Usijali mpenzi wangu, mimi ni wako na nipo hapa kwa ajili yako. Alafu jiandae kuwa malkia ajaye.
Kweli mpenzi wangu,
Hakika nakwambia.
ngoja nikuonyeshe kitu.
Nitahakikisha huwezi kukalia kiti wakati mimi nipo hai. Hivyo kiti lazima kitakuwa cha kwangu.
Wanakijiji cha Sindole, kesho kutakuwa na kikao ambacho kikao kinahusu sherehe ya mavuno. Kwa hiyo ukisikia tangazo hili mtaarifu na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo. Wanakijiji cha Sindole, kesho kutakuwa na mkutano ambao unahusu kuhusu sherehe ya mavuno. Ukisikia tangazo hili mtaarifu na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo.
Mke wangu,
Be.
leo jioni bwana, kuna taarifa nimezisikia, taarifa za ajabu sana.
Taarifa gani hizo mume wangu?
Leo jioni bwana, nimekutana na Kasuku. Kama unavyomjua Kasuku, aniambia kwamba katika pita pita zake amekuona kwa Sadiki ukiwa umekumbatiana wewe na huyo Sadiki.
Mungu mume wangu. Hivi kweli mimi naweza kufanya mambo kama hayo?
Mimi nakufahamu sana mke wangu na nakuelewa vizuri. Najua upendo wako kwangu. Niwe muwazi tu kwamba hata yeye mwenyewe alivyonipa zile taarifa nilipaniki sana na nusu ni mchabe kibao.
Ninavyokupenda sasa. Uongo tu wanaoeneza huko. Mimi bado nakupenda. Hivi unajua kama nakupenda?
Na najua kwamba hata wewe mwenyewe unanipenda sana. Kwa hata mtu aniambie nini, sitakaa nimuelewe. Na kama unavyojua Kasuku kwenye kijiji chamekuwa muongo mno, hakuna asiyemfahamu.
Ita
Lukole.
Ita.
Lukole.
Ndugu wanakijiji wa himaya hii ya Sindole, inatakiwa tujiandae vema sana kwa sikukuu ya mavuno ya msimu huu, na kila mmoja kama ilivyokuwa desturi yetu, kwa mavuno ya msimu kila mmoja hutoa 10%, lakini kwa msimu huu kila mmoja atatakiwa kuleta 5%. Hivyo basi, na kwa maandalizi atasimamia kijana wangu Beni. Basi hilo ndilo nililowaitia. Kila mtu anaweza kwenda kuendelea na majukumu mengine.
Hivi mama, ni kwa nini kila kitu mmempa kipaumbele Beni na wala sio mimi?
Mwanangu, ni mara ngapi nilikuwa nakushauri kuhusiana na hizi tabia zako chafu na mienendo yako, ulikuwa haunisikii.
Kwa hiyo nataka kuniambia tabia yangu na mwenendo wangu sistahili kabisa kukalia kiti cha ufalme?
Mwanangu, kiti tena? Hizi taarifa wewe umezitoa wapi?